Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa ushauri zaidi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi, sehemu ya pili. Oktoba 2016. Nilianza huduma yangu katika nchi ya Hungaria ambapo nilizindua huduma yangu ya kwanza. Mungu alianza kunibariki kifedha. Mungu aligusa moyo wa tajiri anaitwa Joseph na alitoa mchango kwangu kwa kuninunulia nyumba. Kabla ya hapo, mimi na mke wangu tulikuwa tukikodisha nyumba ya kukaa. Haleluya! Mungu mkuu huja na riziki yake katika maisha ya yule anayempenda. Mungu alimtumia mtu mwingine anaitwa Mike Carlos ambaye alinunua gari jipya na kunipa kama zawadi. Tunapotafuta uwepo wa huyu Mungu aliye juu sana, kila kitu duniani hushirikiana kwa manufaa yetu. Utukufu kwa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Wewe unayetafuta baraka, usijali kuhusu hilo. Tafuta mambo ya kiroho na haja ya moyo wako itatimia, kwa sababu Mungu anachunguza utu wako wa ndani. Mimi na mke wangu tulibarikiwa kimwili. Miezi kadhaa baadaye nilipata kazi ya kutegemeza familia yangu. Lakini jambo fulani lilianza kutokea katika maisha yangu. Kazi yangu ilikuwa inaniletea uchovu mwilini, hata sikuwa na muda wa kumwomba Mungu. Ningekuja na kujilaza kitandani, na nilipokuwa nikitoka kwenda kazini, nilikuwa nikipita kanisani nikiwa nimechoka, na nikifika nyumbani nilianguka kitandani na kulala. Mke wangu alianza kuona ajabu sana kwamba sikuomba usiku. Nilikuwa safi ya maombi katika nyumba yangu. Mke wangu alikuwa anasali peke yake katikati ya usiku mpaka malaika akamtokea chumbani kwetu. Alikuwa macho wakati mimi nimelala. Malaika akasema, mwambie mumeo aangalie na aombe. Vita inapiganwa na pumziko lako halipo. Si wakati wa kulala usingizi, kwani huduma yake mpya inamtegemea yeye kuleta uamsho. Ukilala, nitafunua siri za Mungu katika ndoto. Baada ya maono haya, mke wangu alistaajabu, kwani ilikuwa mara yake ya kwanza kutokewa na malaika. Tazama, hii ni historia ya ndoto yake. Nilienda kulala na kuota ndoto ya baba yake Robert. Alikuwa katika vita na wanaume kadhaa. Watu hao walionekana kama jeshi la Rumi. Walikuwa na mapanga, lakini nyuso zao zilikuwa kama za wanyama. Wengine walifanana na farasi, wengine kama mbuzi, na wengine wakiwa na uso wa nyoka na mamba. Miili yao tu ndio ilikuwa ya wanadamu, lakini vichwa vyao vilikuwa wanyama kama majini. Walipigana na wapiganaji wengine walikuwa wa kawaida. Mashujaa waliopigana na watu hawa walikuwa wa kawaida. Mmoja wa watu hawa alikuwa baba mkwe wangu ambaye alipigana kwa nguvu zake zote. Alijeruhiwa, lakini hakuachilia upanga wa ngao mkononi mwake mpaka akaacha kupigana na kusema, nimepigana vita vizuri, mimi ni msafiri katika nchi hii. Mimi ni mgeni hapa. Lazima niende katika nchi yangu. Mfalme wangu ananiita. Hapo ndipo mahali pangu. Aliposema hivyo, alivua vazi lake mgongoni na kulitupa chini. Kimbunga kilimfunika baba mkwe wangu na kumwinua angani. Sauti ikasema kutoka mbinguni, nani angevaa vazi hili ambaye amechukua jukumu kubwa? Mtu atakayevaa vazi hili nitamtia nguvu sana kwa upako wenye nguvu, sio kutoka kwa mwanadamu, lakini moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Atapokea upako unaotoka katika chanzo changu. Nina majoho haya kadhaa ya kuwavisha manabii wangu. Wale wote wanaotaka nitawapa vazi ambalo litawafunika kwa uwezo wangu. Kila safu itakuwa huduma tofauti na nyingine. Baada ya ndoto hiyo nilizinduka. Niligundua kuwa wale majini waliopigana na wapiganaji ni mapepo wanaopanga vita vya kiroho dhidi ya kanisa. Na vazi alilolirusha Kenzo kutoka mgongoni ni kwa sababu alifariki na hadi sasa hakuna aliyechukua jukumu hilo. Na mwanaume yeyote atakayechukua joho la Kenzo atakuwa na jukumu sana, upako sawa na yeye. Upako uliokuwa juu yake haukuwa wake, bali ulitoka kwa Mungu. Katika ndoto, wakati alitupa vazi hilo, lilimezwa na moto ambao haukuisha. Kama kichaka kinachowaka, moto ulifunika joho na haukuliteketeza kamwe. Mimi ni Robert. Nilishangaa na kujionea aibu baada ya mke wangu kusimulia ndoto hiyo. Nilipewa nyumba na gari bure. Nilistarehe. Wakati mwingine baraka nyingi zinakufanya ulegeze ulinzi wako na usiombe tena, kwani mahitaji yako yote yanakuwa yamepatikana. Baada ya mke wangu kuniambia ndoto hiyo, ilifika usiku. Nilihisi uzito kwenye mwili wangu. Kitu kilikuwa kikijaribu kupima pumzi yangu. Nilimlilia Bwana Yesu kwa mawazo, maana kinywa changu kilikuwa kimefungwa. Siku ilipofika nilikuwa mgonjwa na nimejaa maumivu. Sikuweza kusogeza mwili. Nililazwa hospitalini kwa siku chache. Rafiki ya baba yangu Leslie alikuwa amekuja kunitembelea. Hakuwa tena mfuasi. Yule mtoto mchanga wa kiroho ambaye baba yangu alimtunza na kumsaidia katika kutembea kwake. Baba yangu alitoa mengi kwa ndugu Leslie, ambaye alipenda kujifunza na alikuwa pamoja naye siku zote. Alikuwa ndiye mshiriki dhaifu zaidi aliyemfuata baba yangu kwenye misheni, lakini sasa amekuwa mtu mkuu wa Mungu. Alikuwa na taabu nyingi katika kujithibitisha katika mafundisho matakatifu kwa kuwa na kifungo chake na ulimwengu. Baada ya kuachana na ulimwengu mara moja na kwa wote, huduma yake ilikuwa. Hakuwa mtoto tena katika imani. Sasa yeye ni mtu mzima kiroho. Leslie wa kimwili alikufa ili kuzaliwa mtu mpya wa kiroho. Kila mtu alisema kwamba angeweza kujidai tu chini ya kivuli cha baba yangu. Lakini Kenzo alipofariki, kila mtu aliuliza itakuwaje kwa ndugu Leslie. Kifo cha baba yangu kilimfundisha Leslie kutembea peke yake. Alikuwa kiroho, mtu aliyejaa neema na nguvu za Mungu. Alikuja kunitembelea na kuleta ufunuo mkubwa kutoka kwa Mungu. Leslie alisema, ndivyo asemavyo Bwana Yesu. Magonjwa haya yaliyo katika mwili wako ni mishale mibaya. Bwana Yesu alinionyesha pepo akitupa mishale mingi ya magonjwa katika mwili wako. Leslie aliweka mikono yake juu ya kichwa changu katika hospitali hiyo na kuniombea. Maumivu yote ya mwili wangu yakatoweka. Madaktari walikuwa wamenipa dawa nyingi na maumivu hayakupungua. Lakini kupitia maombi ya Leslie, magonjwa yalitoweka. Kisha akaondoka na kurudi katika nchi yake. Nilirudi nyumbani na usiku mmoja pepo alinitokea akiwa na kiboko na kunipa kichapo ambacho kiliniacha na majeraha mwilini mwangu. Alinichukia na kuniambia nifunge kanisa nililolifungua. Ibilisi alisema, ni makanisa yanayohubiri injili yangu tu yatafunguliwa. Sitaki makanisa ya kiroho. Alafu nasisitiza kuhubiri ukweli katika eneo hilo. Wewe sio baba yako kupinga shinikizo zote tutakazokupa. Usifuate njia ya baba yako kutaka kuokoa dunia. Ukiendelea kusisitiza kubeba neno takatifu, maisha yako yatakuwa Kalvari. Pepo hilo lilitoweka machoni pangu. Mke wangu aliogopa na alama kwenye mwili wangu baada ya kipigo kile. Nilipiga magoti na kumwomba Mungu. Nilimuuliza Bwana Yesu, kwa nini anaruhusu mapepo yanipige? Bwana Yesu alisema, ombeni, ondokeni katika eneo la faraja na piganeni kama baba yenu alivyokuwa chini. Usipoamka nitawaacha pepo wakutese, wanaoshambulia mwili wako kwa mishale mibaya, kutaka kukuua kwa kuwa tishio kwa mipango yao. Nilikupa huduma ya vita vya kiroho, hakuna kutoroka. Ukiacha kuomba utakuwa mgonjwa, maana vita inatangazwa dhidi ya maisha yako.
Utashinda ukipiga magoti ardhini na nikitazama. Mimi nipo nanyi. Sasa sina budi kuichukua roho yako ili kufichua baadhi ya mambo. Mwili wako hauwezi kustahimili kuniona mimi kwa muda mrefu na utateketezwa. Alichoniambia Bwana Yesu ni kweli. Sikuweza kumwangalia. Utukufu wake ulinifanya niangalie sakafuni na nikazungumza naye nikiwa nimeinamisha kichwa changu. Niliona mwili wangu ulipoanguka chini na roho yangu ilikuwa tayari na Bwana Yesu. Bwana Yesu alinionyesha kanisa lenye umri wa miaka 50. Mwanzoni mwa kanisa hili 95% ya waumini waliokoka. Nilijuaje? Bwana Yesu alinionyesha mavazi ya kiroho ya kila Mkristo. Walikuwa weupe kama theluji. Miaka 10 imepita na idadi ya waliokoka imeshuka hadi 90% ya watu waliovalia mavazi meupe. Miaka 20 baada ya kuanzishwa kwa kanisa hili, idadi ya waliookolewa ilishuka hadi 80%. Miaka 30 baadaye waliookolewa ni 65% na waliosalia tayari wamechafuka. Miaka 40 baadaye waliookolewa walikuwa ni 45% tu, chini ya nusu. Idadi ya watu waliovalia mavazi machafu tayari imeanza kuongezeka. Miaka 50 baadaye, leo hii ni 20% tu ya washiriki walioweka nguo zao safi. Wengi wa kanisa walikuwa katika mavazi yao machafu. Miaka 50 iliyopita, 95% ya wanachama majina yao yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa ni 20% tu. Magugu yanaendelea kukua kwa kustaajabisha huku ngano ikipungua. Bwana Yesu alisema mambo ya kisasa, ubatili na teknolojia yamechangia pakubwa kuanguka kwa imani ya wengi. Haya yote yamekuwa tatizo kubwa kwa uongofu wa kweli wa kanisa. Bwana Yesu alitazama hekalu hilo na niliona machozi yakidondoka kutoka machoni mwake. Alihisi maumivu makali na akilaumu hali ya kanisa hili. Alisema, njia za zamani zinarudi, waliniponipenda kweli na kulitii neno langu. Jinsi ninavyokukosa wewe, kanisa langu, uliposikia raha ya kuomba na wewe uko mbele yangu. Nakumbuka moto ulipowaka mioyoni mwao kama walinisifu na kuniabudu. Ni wakati mzuri sana ambapo kulikuwa na hofu mioyoni mwao. Walichukia dhambi na kumfanya shetani atetemeke mbele yao. Mashetani walikimbia waliponililia, na moto ukatoka vinywani mwao ambao ulitishia majeshi. Bibi harusi wangu aliniangukia mimi peke yangu. Leo anasujudu kwa mashetani na mambo ya dunia hii. Hawanisifu mimi kwa nyoyo zao, na ibada yao ni kichekesho mbele ya uso wangu. Mahubiri yao hayana nguvu tena, wala athari za kugeuza nafsi. Mahubiri yao ni ya kimwili na yamekaririwa. Wanaandika maelezo yao ya mahubiri ya Biblia ili kunena. Hawampi tena nafasi Roho wangu Mtakatifu. Wao sio wanyofu tena kama hapo awali, na wengi huigiza neno langu wakiishi maisha maradufu, wakiwaamini na wakati huo huo wasiomcha Mungu. Angalieni makutano yenu. Wote wamegawanyika na wanadamu kama taasisi nyingine za kidunia. Mimi si bwana wa makanisa haya tena. Mimi si kichwa cha mwili tena. Wanafikiri kwamba wanaweza kunidanganya, lakini wanajidanganya wao wenyewe. Walifikiri kwamba wataziokoa roho zao watakapokusanyika kanisani au kushika nyadhifa zao kanisani. Wanajidanganya. Nikasema, Bwana, unabudi kulipenda kanisa hili sana kwa kulililia. Bwana Yesu alisema, mwanangu, ninalia kwa ajili ya makanisa yote ya pembe nne za dunia ambayo yako kwa ajili hiyo unayoiona. Wanahitaji kurudi kwenye upendo wa kwanza na kuacha ubinafsi. Hawawapendi kondoo zangu. Pesa zote wanazokusanya wachungaji zinatumika kujenga mahekalu ya mawe. Sadaka zilipaswa kutumika kutimiza hitaji la watu wangu, sio kujenga nyumba ya sala ambayo itaharibiwa mwisho wa wakati. Watumishi wana njaa na wahitaji. Nilifundisha jinsi ya kuwapenda wengine nilipokuwa duniani. Kanisa hili liko mbali na kanisa la kwanza. Kama hawatabadilisha maisha yao, waache binafsi wao wa kuzaliwa mara ya pili, upanga wa haki yangu utabadilika. Shuka katika nyumba ya sala. Nitasafisha uchafu wote, nitachukua magugu na kuyatupa motoni. Shetani ameomba nafsi nyingi kwa ajili yangu. Shetani anadhani nafsi zote ni zake. Nasema si zote, kwa sababu najua yajayo na najua kwamba wengine watarudi kwangu na kuabudu katika roho na kweli. Ingawa wengine hawatajisalimisha kwangu kamwe kwa kujilisha wenyewe, nitawakabidhi kwa shetani. Na baadhi ya watu waasi wanaocheza nami nitawaharibu motoni. Nitawaruhusu wapitie dhiki ili wanikumbuke na warejee katika njia zangu. Unabii wa uongo. Nilitazama kanisa la miaka 50 na nikagundua kuwa zamani walitabiri na bado wanafanya unabii hadi leo licha ya dhambi kuingia. Nikasema, Bwana, wanaendelea kutumia karama zao za unabii licha ya udhaifu wao. Bwana Yesu alisema, waliponitii zamani, roho yangu ilifurahi kwa kutumia midomo yao. Leo kuna aina mbili za unabii ambazo ziko katika kanisa hili. Unabii wa kuvimba kwa miili yao, wote hutoka moyoni kwa mtu ambaye hutabiri na ni matamanio tu. Wanatabiri kwa imani, wakitaka tamaa zao zitimie kwa kuamini kwamba neno lao lina nguvu. Lakini mapenzi yangu si mapenzi yao. Wanapotabiri kutoka kwangu, neno langu hutimia. Mimi si mwanadamu hata niseme uongo, wala si mwanadamu hata nigairi. Unabii mwingine ambao pia unafanya kazi katika kanisa hili ni wa roho zidanganyazo. Makundi yale ya Kikristo ambayo tayari yamepagawa na yanafikiri kwamba ni Roho wangu Mtakatifu anayeyatumia. Walio moto wanaohisi kuwaka sio roho yangu. Kwanza wanatakiwa kuyachambua maisha yao na kisha kuhukumu ni roho gani inayowatumia. Wakiona wana dhambi ambazo hazijaungamwa na zinaendelea maishani mwao, watambue kuwa pepo wachafu wanawatumia. Wawatoe hao pepo waliowadanganya na warudi kwangu. Bwana Yesu alisema, mtumishi wangu, licha watu wangu ikiwa unanipenda, ndiyo maana nilikuchagua wewe. Watayarishe watu wangu kukutana nami siku ile kuu. Mtayarishe bibi harusi wangu. Nimewainua watu wa kiroho katika pembe nne za dunia ambao sasa wanateseka kwa ajili ya kazi yangu. Baba yako alipoondoka duniani, niliinua wanaume wengine 12 ili kuendeleza kazi yake ya utume katika ulimwengu. Na wewe ni mmoja wa safu nilioinua kuchukua nafasi yake na misheni ya baba yako. Siku zote mimi huchagua wanyenyekevu na waliodharauliwa na ulimwengu ili kuwachanganya wahenga na wanatheolojia. Ninakutayarisha kuwa nguzo ya kiroho inayotumiwa na Roho wangu Mtakatifu. Wewe ni kijana bado, unaanza kuona ukaribu na mimi sasa, na haujui ulimwengu wa kiroho. Nitakufundisha kuingia katika ulimwengu wa kiroho ili kuharibu ngome za shetani. Roho yangu itakugeuza kuwa askari kutoka mbinguni. Mtumishi wangu, lazima uwe na sifa 7 za kiroho ili uwe shujaa mkuu. Nipendeni mimi na kondoo. Uwe thabiti katika njia zangu. Kuwa mpinzani wa maovu. Mpingani shetani naye atakukimbia. Uwe mnyenyekevu kwa sababu hautakuwa wewe. Itakuwa ni Roho wangu Mtakatifu ambaye atafanya kazi kupitia kwako. Uwe mtii kwa agizo langu. Nitakapokutuma utakwenda siku zote ukienenda katika mafundisho yenye uzima na ukiishi katika kweli. Kuwa macho kwa sababu adui atakuzunguka. Ishi maisha ya maombi ili kupokea nguvu, wema na safi ya mbinguni. Bwana Yesu alisema, msife moyo kusema kweli hata kama wengi hawakuungi mkono. Msinyamaze kwa sababu ya shinikizo la wachungaji wengi wanaowasema vibaya na kuwaita waongo. Mimi nitawashughulikia wale ninaopenda. Sasa rudi kwenye mwili wako. Roho yangu ikarudi kwenye mwili. Maneno makuu 7 yanayotokea mabadiliko katika huduma yangu ni kuwa mnyenyekevu, kustahimili, kutii, kuomba, kukesha na kuwa mvumilivu. Hilo ndilo nitakalolifundisha kanisa.
Nilimwambia mke wangu. Usiku tulipopiga magoti na kwenda kusali tukiwa tumeshikamana mikono, ilikuwa desturi yake kunishika mkono ili kuomba. Dakika 30 baada ya maombi yetu tuliendelea kuomba hadi nikaona jeshi la mashetani limezunguka nyumba yetu. Sehemu ya jeshi hili lilikuwa upande wa kushoto na sehemu nyingine upande wa kulia. Nilimwambia mke wangu kama alikuwa akiona wale mapepo. Alisema hapana, na tukaendelea kuomba kimya kimya. Niliogopa sana kuona uovu mwingi dhidi yetu sote. Sauti kaniambia, 1000 wataanguka kando yako na 10,000 mkono wako wa kuume, lakini hutapigwa. Majeshi hayo ya mapepo yakatoweka. Mwinjilisti rafiki yangu alinialika kwenye moja ya mikutano yake ya ukombozi. Alisema kazi yake ya ukombozi imezaa matunda. Nilipofika kanisani kwake baada ya mahubiri, aliomba ukombozi. Aliweka mikono yake juu kwa kila mtu na aliamuru pepo hao watoke. Nimeona mapepo mengi yakiendesha watumishi katika huduma yao ya ukombozi. Walitoka nje ya mwili wa watu walipoweka mikono yake juu ya wenye mapepo. Alipowavuta watu hao, mapepo yakarudi kwenye miili ya watu. Niliomba kwa Mungu na kuomba ufunuo wa tukio hili. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba mwinjilisti alikuwa katika dhambi na mke wake. Wote wawili walifanya ngono kwa kutumia bidhaa za plastiki zinazovutia, na Mungu hakupendezwa nao. Bwana Yesu alinionyesha mavazi ya njozi ya ngono aliyonunua. Alikuwa amenunua kamba kutoka kwa Tarzan na mke wake vazi la mwanamke wa paka. Nikamwambia, mapepo yanamdanganya. Mwinjilisti huyo hakuwa anaamini hadi nilipozungumza kuhusu mawazo yake ya kimahaba. Aliona aibu hata kuongea nami peke yangu, na bado alisema kwamba Mungu alikuwa amegusa moyo wake kuacha. Alikubali ufunuo huu na kusema ataachana na mazoea hayo. Nilienda kwenye huduma nyingine, na wakati huo kikundi cha vijana kilikuwa kinaongoza katika safu ya kuabudu. Sifa zao zilienda zaidi ya paa la kanisa na zilishikiliwa hewani. Bwana Yesu aliniambia kwamba kundi zima la vijana lilizini na kufanya washerati na watu walioweka miadi. Wawili kati ya wale vijana wa kike na wa kiume ambao pia waliimba, nilimuona nyoka mweusi akitoka mdomoni mwa yule kijana na mwingine mdomoni mwa yule binti. Nilimuuliza Bwana Yesu kwa mawazo maono haya alimaanisha nini? Alisema, vijana hawa wawili walifanya ngono ya mdomo katika uchumba wao. Nyoka wawili niliowaona ni mapepo yakitoka vinywani mwao, lakini hayakutoka kabisa. Ilikuwa ni sehemu tu ya yule nyoka akitoka mdomoni mwao. Walikuwa wamepagawa, na sasa kwa karama ya maono niliyopokea, niliweza kuona kila kitu kilichokuwa kikitendeka upande mwingine katika ulimwengu wa kiroho. Mhubiri alianza neno la Mungu na mahubiri yake yalikuwa mazuri yenye lugha nzuri. Mahubiri yalifafanua vizuri, lakini katika maono hayo niliona umati wa watu mikononi mwao ikiwa imefungwa minyororo, na maneno yaliyotoka kinywani mwa mhubiri yalianguka chini kama matone ya mvua. Mahubiri yake hayakumweka huru mtu yoyote. Minyororo iliendelea kushika mikono yao na maneno hayakugusa mioyo ya watu. Mahubiri yake yalijaa maneno matupu yasiyo na upako. Nilimuuliza Bwana, kwa nini inatokea? Bwana Yesu alinifunulia, ananinung'unikia, anahoji kazi yangu, anamsema vibaya ndugu yake na kuyajadili mafundisho. Pia yamesababisha migawanyiko na kuunda vikundi ndani ya kanisa. Bwana Yesu alinionyesha katika maono huyo mhubiri kwenye korido ya kanisa. Hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya wanawake na ndugu pamoja naye wakiwasema vibaya wahubiri. Walinong'ona juu ya wale ambao hawakujua jinsi ya kuhubiri na walitoa maoni juu ya aina ya nguo ambazo watu wengine walivaa. Hata huyu mchungaji alisema anataka kuchukua nafasi yake kanisani muda ukifika. Alikuwa akianzisha uasi dhidi ya mchungaji wake mkuu ili kumpindua kutoka katika wadhifa wake na kuteuliwa kuwa kiongozi mpya. Watu wengi huko walikuwa masikini wasio na kazi, hawakuweza kuona nguo na viatu bora. Mhubiri huyu aliwadhihaki watu hawa na bado alikuwa akiweka mtego kwa kumchafua mchungaji wake ili kanisa lisije kumwamini tena. Kwa sababu ya dhambi hizi, mahubiri yake yanakuwa hayana nguvu. Bwana Yesu pia alinionyesha mashirikiano yaliyovunjika. Nilimwomba Bwana Yesu maana ya maono haya. Bwana Yesu aliniambia, ni agano la mchungaji na mke wake. Wanagombana na kuapa. Kila neno lisiloeleweka wanalolisema linafungua uhalali wa mapepo kuingia kwenye nyumba yao. Maneno haya yanaleta laana katika maisha yao ya ndoa. Pepo tayari wanafanya kazi ndani ya ndoa yao. Kanisa linahitaji kuwasiliana na mimi. Huu sio mfano mmoja tu mahali hapa. Viongozi wa kanisa hili wanahitaji kufanya maboresho ya haraka kabla ya shetani kuwaibia roho zao. Niliwaeleza maono haya kanisa na niliwaacha wakishangaa. Kwa sababu hii pepo alionekana katika chumba changu ambapo mimi hufanya maombi yangu. Pepo lilinitokea likiwa kuu na ubatili wake. Pepo huyo alikuwa amejaa hereni mwili mzima na mwenye lipstick nyekundu. Nywele zake zilikuwa za rangi, sehemu nyingine nyeusi na sehemu nyingine nyekundu. Mimi ni mkuu wa ubatili. Ni mimi ambaye huvumbua kila aina ya vifaa vya kike kwa ajili ya kujipodoa na pete. Kuna majeshi ya mashetani wanaofanya kazi kwa ajili yangu, nao wametawanyika duniani kote. Dunia imetawaliwa na sisi na nimepata mamilioni ya roho kwa sababu ya vifaa hivi vya kike. Niliona katika maono jeshi la mapepo wa ubatili waliokuwa nyuma ya nyumba yangu wakimsubiri mkuu wao. Mashetani hao wote walikuwa wamejipodoa na nywele zao zilitiwa rangi. Mkuu wao alinitisha na kusema, nitapeleka jeshi langu kwenye kanisa ambalo wewe ni mchungaji. Nitakomesha utakatifu wa mwili. Tutasababisha ubatili katika kanisa lako. Enzi hiyo ililipuka mbele yangu na kutoweka. Nilipiga magoti na kusema, Bwana, mimi si baba yangu, mimi ni dhaifu katika vita hivi. Naomba uondoe huduma yangu. Siwezi kustahimili mateso haya mapepo. Nililia sana na kujilaza kwenye sakafu ya chumba changu ambako kilikuwa kinaganda. Sikutaka tena kujua jinsi ya kuchunga kanisa. Na hofu ilinishika wakati mkuu huyu aliponitishia kuharibu huduma yangu. Sauti moja ilisema, Robert, inuka uwe hodari, jilishe kwa neno langu. Ufanye kampeni kubwa ya maombi marefu na kwa ajili ya kutembea kwako. Nguvu zangu zimekamilishwa katika udhaifu wako. Wewe omba tu. Bwana Yesu akasema, ninyi mwasema ninyi si kama baba yenu. Ni nani anayemtumia baba yenu kufanya ishara? Ni nani aliyemtumia punda kusema? Ni nani aliyemfanya Eliya aite moto kutoka mbinguni? Ni nani aliyemfanya Samsoni kuwajeruhi watu 1000 kwa kombeo? Usibadilike na leo. Naitupa roho ya woga na kukupa nguvu ya rohoni. Upako ule ule wa nguvu uliokuwa ndani ya Samsoni leo unakuja juu yako. Sio upako wa nguvu za kimwili bali wa kiroho. Katika vita hii hutapigana, nitakupigania. Usiogope. Mimi nina udhibiti wa vita hivi. Niliposikia maneno hayo nilihisi kitu kama mafuta yakinimwagikia kichwani. Mwili ukawa mwekundu. Nilihisi nguvu sawa na za Samsoni rohoni. Siku iliyofuata niliitwa kuhudumu kanisani, na nilipofika huko niligundua Wakatoliki wengi walikuweko. Maono yangu ya kiroho yalifunguka. Niliona jeshi la mapepo, kila mmoja akiwa na mtu tofauti. Ninakumbuka kwamba Samsoni aliwahi kujeruhi wanaume 1000. Sasa nahisi nguvu zile zile zilitiririka ndani yangu. Nilinyoosha mkono wangu kuelekea umati wa watu wenye mapepo. Nikasema, Bwana, angamiza tu pepo wanaotaka kuwashambulia, si watu. Niliona upepo ukitoka mkononi mwangu kuelekea kwa wingi kwa wale watu wenye mapepo. Upepo huo uliwapeperusha majeshi yote chini na kuangusha mapepo hayo kwa nguvu. Hakuna mtu aliyeanguka chini, lakini pepo wachafu waliowashika walichukuliwa. Niliona nguvu kuu ya Mungu ikitenda kazi wakati huo. Ilikuwa ya kutisha. Alitenda kwa niaba yangu kama vile Samsoni alivyojeruhi watu 1000. Mimi peke yangu nilitoa pepo zaidi ya 500 kwa uwezo wa Bwana Yesu. Umati ule ulionitazama ulitolewa bila kuanguka chini.
bila kutoa muda kwa mapepo kujidhihirisha. Nilitazama jeshi hilo likianguka chini kama athari za kidunia. Nguvu za Mungu zilifanya kazi haraka bila kuwapa muda wa kuitikia. Nilihubiri na wengi waliokoka usiku huo. Sikuwa nimewahi kushinda roho nyingi kwa siku moja. Nilimuuliza Bwana Yesu, kwa nini wahubiri wengi wanahubiri kwa umati wa watu katika uwanja wa michezo na hakuna wanaookoka? Bwana Yesu alisema, pepo walio na miili ya watu wengi hawaachi kuokoka. Mashetani wanatawala akili zao na kuifanya mioyo yao kuwa migumu. Ni muhimu kuwatoa katika miili ya watu hawa ili wawe huru. Wakishawekwa huru watakuwa huru. Angalieni kilichotokea leo. Majeshi yalifukuzwa kutoka kwa umati, bila majeshi ya mapepo wengi walianguka kupitia mahubiri yako. Nilirudi kwenye nyumba yangu kwa furaha na nilipiga goti na kuomba. Niliona mashimo mengi yenye kina kirefu duniani ambayo yalitoa moshi mwingi mweusi. Na ghafla mengi ya mashimo haya yakaanza kuongezeka katika pembe nne za sayari. Bwana Yesu aliniambia, mwanangu, kila mwaka upitao milango hii ya kuzimu ilifunguka na mapepo ambao bado hayajaishi duniani wataachiliwa. Kila mwaka mamilioni ya mapepo yanafunguliwa kutoka kuzimu ili kusababisha mateso duniani. Mapepo ambayo Abadoni atawaachilia. Kila mwaka uovu na ufisadi huongezeka pamoja na udanganyifu. Miaka ijayo itazidisha kifo, uasherati, kujiua, mitindo mibaya, talaka na ishara za uongo za miujiza zitaongezeka kwa manabii wa uongo. Waambie watu wangu wasimame kidete na kuutafuta utakatifu kila siku. Watashinda vita hii kwa kupiga magoti. Waambie watafute uwepo wangu zaidi na zaidi. Roho wangu anatafuta mchumba ambaye hajazini. Waambie watu wangu kwamba wale wote wanaojitahidi kutembea katika utakatifu, ingawa ni wenye dhambi, nitatahiri mioyo yao sawasawa na mapenzi yangu. Waambie wamishonari kwamba nitawapeleka katika nchi za kigeni ambako wanahitaji kutazama, kwa maana ni eneo la mashetani. Katika miaka ijayo watumishi wangu watapata uchungu na mashtaka ya uongo, na wengine watakufa katika nchi ambazo wanakatazwa kuhubiri Injili. Lakini nitakuwa pamoja na wale walio katika saa ya uchungu na kufariji saa ya kufa kwao. Nitalisukuma kanisa langu kwa majaribu ili watumishi wangu waweze kuamka na kurudi kwenye upendo wa kwanza. Kutakuwa na ukombozi wa baadhi ya watumishi kabla saa ya mwisho ya unyakuo. Nitapitia makutano yote kuona ni nani walio waaminifu kweli. Kuhusu washtaki wanaopigana na mafundisho ya kutaka kuwakana walinzi wangu, ninawatazama. Watu hawa wamesababisha machafuko, kugawanyika na kuunda karamu ndani ya nyumba yangu. Wakasujudu mbele ya mali za ulimwengu huu, na ghadhabu yangu itashuka juu ya kanisa linalofanya agano na ulimwengu. Wale ambao wameweka mioyo yao juu ya pesa na mali ya kidunia tayari wamepooza maisha yao ya kiroho kama sanamu. Wamebadilisha thawabu yao na taji ya uzima wa milele kwa pesa ya ardhi, wakiuza kilicho cha milele kwa kile kinachopita kwa bei nafuu. Kanisa linashusha thamani ya neno langu takatifu na kuwasulubisha wale wanaohubiri dhidi ya dhambi. Kanisa linabadilisha haya yote ili kutembea katika mafundisho kutoka kwenye mashimo ya kuzimu ambayo ndiyo njia pana ya upotevu. Katika miaka ijayo, ulimwengu utaingia katika machafuko makubwa. Adhabu itakuja pamoja na nyakati ngumu za dhiki. Ghadhabu yangu itamwagwa dhidi ya makanisa ya uongo na dini za udanganyifu. Ulimwengu utakuwa chini ya ghadhabu ya Baba yangu, na kanisa langu litapitia mateso ulimwenguni kote. Watu wangu watarudi mikononi mwangu na kutakuwa na uhalifu mkubwa. Urejesho wa kiroho na toba ya kweli. Liambie kanisa langu lirudi kwenye utakatifu kabla ya unyakuo. Shetani atajaribu kuzuia matengenezo ya kanisa, lakini atafadhaika. Watanigeukia mimi na kushinda vita. Wataikana dunia na kutupilia mbali machukizo yote. Ninamalizia ushuhuda wangu kwa kusema kwamba yanayotokea katika ulimwengu wa kiroho si jambo la mzaha. Katika ono hili niliona mashimo meusi yakifunguka ardhini na mapepo yakiinuka duniani. Niliwaona wakivamia makanisa na kuingia bila woga. Mashetani hawa ni wajasiri na wakali.
Ni mapepo ya uharibifu. Ukishaamua kuacha dhambi na mambo ya kidunia na kuishi maisha uliopewa na Mungu, utashambuliwa na mapepo, lakini hawataweza kukufanya lolote kwa sababu Mungu anawalinda watu wake wanaoshika neno lake. Bwana Yesu atawatia nguvu kila mmoja wenu katika safari hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante kwa kusikiliza ushuhuda huu sehemu ya pili wa mtumishi wa Mungu Robert Kenzo Atsushi. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda zinazofuatia na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi na ukuaji wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.